To play in the finals.
Huku wana michezo wakisubiri michezo kufunguliwa nchini, Zetech Sparks watakuwa wanasubiri kuanza msimu kwa vishindo. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Nam, asante sana RO. Kwingineko, wachezaji wengi wamejipata kwenye njia panda haswa baada ya ndoto zao kuponzwa kutokana na jeraha na kushindwa kurejea uwanjani tena. Naam, wengi wao wameishia maisha ya upweke na kutengwa na jamii licha ya kupendwa na kushabikiwa awali. Jeff Mugira anaangazia umuhimu wa elimu kwa wachezaji nchini Kenya.
Ni rahisi sana kwa mchezaji yeyote kujisahau, haswa anapokuwa na ufuasi mkubwa kwenye fani mbalimbali za michezo. Wengi wa wachezaji hawa wametoweka mbele ya kamera na kusahaulika kabisa licha ya ukwasi wao. Ni ukweli mchungu ambao umewapambazukia wachezaji wengi nchini Kenya.
Kitu ya kwanza mimi kama coach kitu na emphasize is that education come first then talent second. Juu mimi mwenyewe nimesoma, mimi ni graduate, so unapata inakuwa ni rahisi. Injury ukipata, huyu kijana atakusurvive aje?
Ndio maana muungano wa wachezaji nchini KEFWA umefanya ushirika na chuo kimoja nchini kufanikisha ndoto za wachezaji.
Opportunity kikam, kila mtu anafaa kuutilize venye iko. Sahii wachezaji wengi huku nje tumeget opportunity kaa hii ya kusoma. Ni poa tujiengage na masomo pia juu lifespan ya ball ni fupi sana, especially kwa madem.
Gharama ya elimu nchini Kenya ni ghali mno kwa wachezaji wanaotaka kusoma kwa sasa, lakini mpango huu wa KEFWA huenda ukawa afueni kwa wachezaji wengi wanaotaka kusoma na kucheza kandanda kwa wakati mmoja. Msimu huu wa janga la korona, yapo mengi ya kujifunza na kuwafungua macho wachezaji.
This is the time
Huu ndio wakati wachezaji wamejifunza na wameanza kufikiria tena kujipanga kuhusu mustakabali wao. Manake wakati mwingine mchezo unaweza fika kikomo ghafla, ni kipi kitatokea?
and then what happens to you?
Idadi ya wachezaji wanaohangaika nchini Kenya baada ya kushamiri katika nyuga za michezo inaendelea kuongezeka kwa kasi. Hili linazima kabisa tumaini la wachezaji chipukizi.
Unapata hawapati, hakuna hizi chance zina come by the way, ni hard kupata chance kaa hizi, but pia wachezaji wengi hawapendi vitabu, hiyo inakuwaga kitu iko.
Ni kitu inaanza na najua at the end of the day ita involve many players watataka kuona matokeo, because sisi kama Pioneer Group itakuwa ni challenge kwa watafeel pia wanataka kupata something.
Mpango huu ni wazi kwa wachezaji washirika wa KEFWA na hauna vigezo vya umri au wakati wa kujiunga.
So we know it's hard for some players, but we have men
Tunajua ni vigumu sana kwa wachezaji, ila tunao washauri tunaowatumia kuwahamasisha wachezaji. Kwa mfano, James Situma ni mfano mzuri kwa wachezaji wanaohisi umri hauwaruhusu kurejea darasani.
feel like they are old enough.
Iwapo kuna jambo la faa kumguza mchezaji mshipa pamoja na neva ni kwamba mbali na kuzaga